Ya Kenya imetishia kujiondoa kwenye maelewano na serikali ya taifa la Italia yaliyokubali Italia kujenga kituo cha safari za angani huko Malindi mwaka 2020. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu utekelezaji, waziri wa ulinzi Aden Duale amesema kuwa serikali ya Italia imedinda kutimiza ahadi ilizotoa kwenye maelewano hayo miaka mitatu baadaye. Baadhi ya ahadi hizo ni ikiwemo ahadi ya kushirikiana na kituo cha humu nchini cha safari za angani, ahadi ya kutoa data muhimu ya safari za anga pamoja na ahadi ya kujenga kituo cha kufuatilia matukio ya anga humu nchini. Waziri Duale aidha ameilaumu serikali ya Italia kwa kushirikiana na mataifa ya vituo vingine kwenye makubaliano hayo pasi na kushirikiana na Kenya.
All I have mentioned, European Space Agency, they must provide us a copy and we must be part of the negotiating team. This gentleman and the Minister of Defense and even the previous years and governments, all successive governments, none of us were involved in all these third-party commercial contracts. So it's a very serious, there's huge resources which are not being declared. 3 years into the agreement now, since Parliament passed, we are now 3 years. There is no traction on the implementation of this agreement. The Italian side has made only token, I'll call it token, fulfillment on selected obligations while avoiding the substantive.
Na Umoja wa Afrika AU umezindua ripoti ya utawala mwaka 2023.